Changamoto hii ndugu mtangazaji, inawezekana inatokana zaidi na uelewa wa wananchi kwenye swala la umuhimu wa kudai risiti. Lakini usipodai risiti maanake unajikosesha haki yako, kwa sababu unapodai risiti ile kodi italipwa, na itakapolipwa kodi ile ndiyo ambayo itaiwezesha sasa serikali kutoa huduma mbalimbali kwa jamii. Kwa hiyo usipodai risiti maanake wewe umejikosesha huduma kutoka kwa serikali, au unaiweka serikali katika mazingira magumu ya kuweza kutoa huduma zake. Sisi tunaendelea na kutoa elimu, lakini labda kitu cha msingi ambacho nacho ningependa hapa kieleweke na wananchi kwamba si mfanyabiashara tu ambaye ana jukumu la kutoa risiti, lakini na mnunuaji pia naye ana jukumu la kudai risiti. Na kanuni inasema kwamba mtu anayenunua bidhaa yoyote na asipodai risiti basi anawajibika kupata adhabu ya shilingi 30,000. Na iwapo atakuwa amedai risiti na mfanyabiashara akakataa kumpa risiti, basi kanuni inamwajibisha mnunuzi kutoa taarifa mara moja kwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwamba mfanyabiashara fulani nimefanya manunuzi, nimedai risiti, amekataa kutoa risiti. Na katika hili mamlaka tumejipanga. Tumekuwa tukipokea taarifa kwa baadhi ya wananchi ambao wanatoa taarifa wamefanya manunuzi lakini wamekataliwa kupewa risiti, na tumekuwa tukifuatilia. Tumekuwa tukifuatilia na matokeo yake yamekuwa yakipatikana. Kwa sababu asipotoa risiti basi mfanyabiashara atatakiwa kulipa adhabu ya shilingi milioni 2 kwa kila muamala ambao ameufanya. Kwa hiyo tunawashajiisha wananchi kutoa hizi taarifa, kwa sababu ni kweli changamoto ipo. Sisi, mimi mwenyewe binafsi nakutana nazo. Unakwenda madukani, mtu anakuambia ukitaka risiti basi bei hii, usipotaka risiti bei hii. Kwa kuwa mimi naelewa sawa, nitamwambia bei ulioniambia mwanzo kisheria bei hiyo tayari inatakiwa iwe na kodi. Kwa hiyo unatakiwa unipe risiti kwa bei ambayo umenipa. Kwa bei tuliyokubaliana mwanzo ndio bei ambayo utanipa risiti.
Risiti
Sio unanipa bei moja alafu unapoanza kudai risiti unaniambia kwa kuwa sasa unataka risiti basi bei inakuwa hii.
inakuwa tofauti.
Inakuwa tofauti. Hilo sio sahihi kisheria.
Na kama utakuzungumza pia Makame.
Mimi naona mwanasheria kuna jambo kalisahau hapa kwamba hawa wananchi au sisi wananchi, ile kanuni pia inasema kwamba usipodai risiti na ukibainika kwamba ni kweli umefanya hilo kosa, kuna adhabu ya shilingi 30. Lakini kasahau kuna au pale mbele yake inaongezeka.
Kifungo.
Au kifungo cha wiki 2 katika hiki chuo chetu cha mafunzo, kwamba utapata nafasi ya wiki 2 kwenda kujifunza wewe kwamba unatakiwa udai vipi hii risiti wakati unapofanya manunuzi.
Mafunzo.
Sasa nadhani hili jambo nalo pia lieleweke, na kama tulivyosema mamlaka tumeongezewa baadhi ya nguvu sasa katika kusimamia hizi sheria. Kwa hivyo na hii nayo pia tuambie wananchi sisi tunaonunua kwamba kuna adhabu ya shilingi 30,000, lakini pia kuna adhabu ya wiki 2, fursa hiyo ya kwenda chuo cha mafunzo kwa wale ambao watakuwa wanashindwa kudai risiti.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.